Waambia toka asubuhi tukapige zile za kule tukiwa barabarani kule wabishi kweli yani. Sababu kila sehemu tutakuwa tunapigia sehemu yenye nyumba.
Mbona hujaweka chochote?
Sasa mbona unafika unafunua nani sufuria zangu baba?
Mimi nina haki. Kwani mimi sio kufunua tu, mimi milango yote naweza kufungua kwa sababu milango yote funguo zake mimi ninazo.
Sasa hata kama unafunuaje sasa sufuria yangu? Mimi nataka kupika, unafunua kwa sababu gani?
Lazima nijue kama unakaanga sumu, kama unakaanga sumu.
Na kanga sumu kwa unakula wewe faza.
Hata ukifa mimi nitashtakiwa mwenye nyumba nani hapa? Lazima ujue, umwangalie mwenye nyumba, lazima nitashtakiwa mimi.
Sasa mimi napika, wewe unafika unanifunulia sufuria yangu kwa sababu gani?
Lazima niangalie usije ukakaanga sumu. Na ukitaka kujua mtoto mchawi wewe, haya umeweka kisufuria jikoni, hujaweka maji, weka chochote.
Kwani wewe inakuhusu nini baba mwenye nyumba? Wewe inakuhusu nini? Wewe inakuhusu nini?
Ujue kwa taswira ya kawaida nikiangalia, ndio maana kumbe siendelei. Siendelei. Wewe mbaya mtoto. Wewe mtoto mbaya.
Kwani mimi unanidai kodi ya nyumba?
Wewe mtoto una asilimia za uchawi na unapenda kweli kukimbilia mambo ya kodi kodi.
Unanidai kodi ya nyumba?
Kwa nini unapenda kukimbilia mambo ya kodi?
Kwa ndo labda kuna kitu labda unanidai.
Tuangalie shughuli za kijamii, achana na mambo ya kodi, tuangalie shughuli za kijamii haziendi. Shughuli za kijamii haziendi. Haya, wewe kwa mfano, wewe umeweka hii sufuria, haya umeinjika kitu gani hapa?
Haziendi shughuli zako shughuli zangu. Mimi nataka nipike, ndo nataka nikatekate mboga nitupie humu. Wewe inakuhusu nini? Mimi sufuria nimeweka hivi. Bado moto hujakolea, nataka kukolea moto vizuri.
Haya, na kwa nini unapika majani? Yaani umeacha kupika vitu vyote, kwa nini unapika majani?
Umenipa hela ya nyama nikakataa mzee.
Nini?
Umenipa hela ya nyama nikakataa.
Nyumba nikujengee. Uje upange kwa 30,000, alafu bado nataka nikuwekee na nyama. We mshenzi, hakuna maisha ya dezo haya. Ungekaa kwa babako na mamako, mshenzi wewe. We mpumbavu nini wewe? Nyumba yenu hii. Hii nimejenga mimi.
Mimi nimepika mboga za majani, ndio uwezo wangu wa kula mboga za majani. Una ndio uwezo wangu sasa unanilazimisha.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na kwa nini unakaa mbele sasa?
Ona hadi maji yanamwagika wewe.
Haya, haya yote umeataka wewe, yote umeataka wewe haya.
Sasa yamedondoka na upepo, kwani mimi ndo nimemwaga?
Upepo wapi wewe? Uwezo ukapika mboga za majani hapo. Unapikaje mboga za majani?
Sasa naye maji. Si upepo, mimi unaniambiaje mimi ndo nimemwaga hayo maji?
Nasemaje? Kwa nini unapika mboga za majani saa hizi?
Napika mboga za majani kwa sababu nimetaka kula mboga za majani. Haya leo na hamnazo.
Kwa hiyo wewe umekosa vitu vya kuwa navyo hamu mpaka mboga za majani, si ndio maana?
Wewe inakuhusu nini?
Haya, mimi kwa nini ile mboga za majani?
Kwani unakula wewe hizi?
Kwa hiyo unaweka sumu.
Sasa wewe una
Wewe unaweka sumu. Unaweka sumu. Ina maana wewe chakula utakachopika wewe sisi tusile, si ndio maana yake?
ila mzee wewe una matatizo kwa kweli.
Yapi? Yapi?
Mzee wangu wewe una matatizo.
Mimi.
Kwa sababu haiwezekani mtu unaamka tu yani mchana mchana kama huu unakuja kunifuatilia vitu ambavyo hata havieleweki.
Kwa Shafii imefikia,
Mimi maisha yangu ndio haya, niko naandaa kupika, niko najiimbia zangu nyimbo, nataka nikatekate mboga za majani nipike. Wewe unajua kama nimepika nyama iko ndani. Unaanza kuniingilia utaki mboga kwani kodi
Shafii imefikia stage wewe unanitangazia kwa watu mimi nina matatizo. Mimi.
nani amekutangazia? Mimi nimesema kwamba wewe ndio unanitafuta.
Unanitangazia kwa watu mimi nina matatizo. Nyumba ya kwangu umekuja kupanga na kuvumilia, mimi nina matatizo.
Wewe una
Mimi nina matatizo nyumbani kwangu. Mimi nakaa kwenu. Mimi nakaa kwenu. Nishakwenda kumlilia babako shida au mamako. Wewe si ndio umekaa unajishikiza hapo. Alafu unakuja kusema mimi nina matatizo. Mimi nina matatizo wewe.
Kwa hiyo mimi najishikiza na kama nalipa kodi.
Kodi ipi unalipa wewe mshenzi nini wewe nyumba kama hiyo 30,000 umeiona wapi?
Lakini si umelikubali wewe mwenyewe?
Sio nimekubali kwa sababu huna hela. Lazima niwasaidie watu kama nyinyi. Alafu mimi nikichukua eti vitu nyama tu vipande viwili vitatu, wewe unanungunika hivi vinyama vyako na tofali vinafanana? Vinyama vyako na tofali vinafanana?
Basi usingekuwa unakula basi.
Si, haya sawa, mimi nitakuasili na wewe ama.
Mimi napika mboga za majani ni zangu.
Ama sitakula na wewe ama. Alafu uone kama mimi nitateseka. Ama wewe unakaa unapika mboga za majani ili iweje sasa?
Emba, naona mzee wangu labda mimi kupika mboga za majani wewe imekumba basi sipiki.
Mno, wewe ukawa unapika mboga za majani.
Mimi sipiki. Mimi sipiki basi mzee wangu.
Ehe, haya.
Nimegairi sipiki.
Usipopika hapo tunakula nini baadaye?
Wewe unakula nini kwani mkwako wewe? Chumba chako hichi?
Unahama Shafii. Shafii unahama. Toa vitu vyako. Toa vitu vyako, mimi nitamwita jamaa wa gari aje achukue. Toa vitu vyako. Unahama.
Bwana mimi usinitishe bwana. Yaani sijamaanisha yaani usinitishie kwamba mimi swala la kula unitishie eti kupangilia kula. Kula kila mmoja na namna yake ya kula. Mimi na amlo nipike mboga za majani.
Ndio.
Unafika unanifuata unaanza kunipandisha pandisha, sema maana yake ndio nini?
Basi unahama tu. Si nimeamua, si nyumbani kwangu. Unahama au na kuhama nako nakuwa nakuonea.
Ah. Bwana usitutishe bwana, hata sheria ziko hivyo bwana.
Sheria gani?
Wewe sio unatutisha bwana, sheria bwana ziko hivyo.
Sheria gani? Wewe TANESCO. Wewe TANESCO ambako unajivutia umeme wewe TANESCO.
Ah, usitishe bwana.
Wewe TANESCO nataka uchome nyumba yangu.
Usinitishe mimi, usinitishe.
Umekuja na dalali wataka uuze wewe, mimi una ndugu na wewe.
Ah, usinitishe bwana.
Wewe una ndugu na mimi.
Usinitishe. Hata sheria ziko hivyo.
Umekuja na dalali.
Mimi unidai kodi ya nyumba. Mimi usianze kunani bwana.
Mimi wewe sikudai kodi.
Ah, bwana.
Sikudai kodi, lakini ninachoenda kukushtaki ni kwamba kwanza umetindua ndani kwangu bila ruhusa yangu.
Nimetindua wapi?
Umeweka nyaya, hizo nyaya sijajua za nini, labda unatengeneza bomu, na ulivyokuja na dalali sijajua mlikuwa mnafanya nini.
Sasa nyaya zinatengeneza balbu ndani. Sasa nyaya kwani zinahusiana nini?
Wewe TANESCO, kwa nini unaingilia kazi ya TANESCO na umempa nani taarifa? Kosa hilo linakufanya unahama.
Bwana usitutishe bwana.
Shafii unahama.
Lakini baba mwenye nyumba, unajua wewe una sababu. Wewe una sababu.
Unahama.
Sihami. Mimi sihami.
Napangisha chumba changu leo.
Mimi sihami na utapangisha kuna vitu vyangu unapangishaje? Unapangishaje kuna vitu vyangu? Mimi naendelea kupika mboga za majani. Na sitoki hapa ninapokuambia.